Mpango ni nini? Mpango tumekuwa tukikaa tukiwa na vikao mbalimbali na mwekezaji namna ya kumsaidia. Mmoja ameomba serikalini aongezewe eneo la kupanda miwa zaidi ili azalishe. Rai ya serikali imekuwa badala ya kiwanda kuchukua hilo jukumu la kulima yenyewe, wawashajihishe sana wananchi walime miwa ili wananchi wanufaike, kutengeneza ile value chain kubwa ya kila mmoja kunufaika na uwepo wa kiwanda. Na hilo mwekezaji amelikubali, na ndio maana kwa wale ambao mnafuatilia taarifa, hata jana nimeona kwenye taarifa habari mwekezaji amekaa na wakuu wa mikoa na wa wilaya pamoja na wananchi wa maeneo ya Zanzibar ambao wanaweza kulima miwa. Na wananchi, mimi nimekwenda kule Mahonda, wananchi wamekiri kwamba wanao mpango wa kuachana na kulima mpunga, badala yake wanafikiri mua unalipa zaidi. Kuna bibi alikuwa anasema jana, nilikuwa namsikia kwenye taarifa, anasema anasomesha wajukuu zake kwa miwa, yani inamlipa 4 times ya kile alichokuwa anakipata kwa mpunga. Kwa hiyo tunaamini kwamba wananchi wakishajihishika kulima miwa, kiwanda kikapata malighafi nyingi, kwa sababu kiwanda kina uwezo mkubwa. Wakipata malighafi nyingi ya miwa, basi kiwanda kile kitaongeza nini? Uzalishaji wa sukari. Kikiongeza uzalishaji wa sukari, maana yake sukari itakuwepo nyingi nchini, tutapunguza pia ile sugar gap wanaita, ya idadi ya kiwango cha kuingizwa hapa nchini. Mahitaji ya sukari Zanzibar kwa mwezi, kuna matumizi hapa ya tani zisizopungua 3,000 mpaka 4,000. Kwa maana kwa mwaka tunaenda matumizi mpaka ya tani 30,000 na hivi 29 30, sababu kuna piki vile vile za matumizi ya sukari. Ikifika Ramadhani hapa kila mmoja anatumia sukari, si ndio? Ikifika sikukuu kila mmoja matumizi ya sukari ni mengi, au sio? Kwa hiyo lakini roughly kwa mwaka ni tani kwenye 30,000 kidogo hivi. Kiwanda cha Mahonda kinazalisha tani 8,000 kwa mwaka. Kwa hiyo unaweza ukaona hiyo sugar gap ilivyokuwa kubwa.